Mbona tu alipokuja hapa?
Tena muda wa kuikoga hii dawa ni saa 8 ya usiku.
Unaongea na Vingereza siku hizi baby baby nani?
Makaburini wakati huo
Ndio hela unakopeleka unashinda kuchangia na wake zako kwa sababu ya bwana wako. Na sisi ndo tunayekusaidia kila siku tunakufaa kwenye matatizo yako.
Sikiliza, naomba mambo mengi. Hapo unajua siku zote ulikuwa unanitafuta wewe.
Jamani nisikilizeni mimi.
hali imekuwa shwari kabisa, hakuna mtu yote anayetuona.
Mwili wako wewe usione uwe mbamba wa leli huu, hata treni inapita hapa.
Jamani, kugombana. Ufumue nani?
Wewe.
Yeah. Unaleta dawa ya kuoga mwisho utasema tule hii dawa. Ha? Haya, nifanye hicho unachotaka kunifanya. Nifanye.
Anza wewe.
PIZZO. Lini unanipeleka kwenu? Nahitaji kumjua mama yako na yeye anijue mimi na mjukuu wake amjue. Unajua nishakuwa mtu mzima eh? Maana kujitegemea sio kazi rahisi. Na mtaji wako wewe ulionipa ndio umenifanya mimi nipange. Sasa pamoja na mtaji wako ulionipa nahitaji kumjua mama yako. Sijui umenielewa?
Nitakupeleka tu
Lini? Nahitaji siku. Lini unanipeleka kwa mama yako?
ndani ya wiki. Kwani leo lini?
Unaniuliza mimi lini leo? Wewe unaishi wapi? Usijue leo siku gani?
Jumapili nitakupeleka.
Una uhakika?
Ndio.
Jumapili usiponipeleka hii nyumba yangu utaona kama kituo cha polisi. Yaani utakuwa ukanyagi ndani kwangu. Pamoja na kuwa nimepangia kodi yako, ila utakuwa ukanyagi hapa.
Tumeshamaliza.
Utaishia huko kwa makubwa wako. Jumapili nahitaji unipeleke kwa mama yako. Nimemaliza.
Kiluvya,
Naam bwana.
mimi na wewe tumekuwa ni majirani wa muda mrefu sana. Lakini kama haitoshi pia tunafahamiana au tunajuana muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Mimi nimekuita hapa nina jambo moja tunataka tuzungumze. Mimi na wewe tumekuwa ni majirani wa muda mrefu sana. Lakini kama haitoshi pia tunafahamiana au tunajuana muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Ila kuna jambo amelifanya binti yako kiukweli sikulipenda kabisa.
Fanya nini? Na isitoshe ni binti gani unayemkusudia? Ni huyu Siwema?
Ndio hiyo Siwema.
Amefanyaje?
Afanya jambo moja baya sana. Yeye kachukua marafiki zake kaja hapa nyumbani kwangu kuja kufanya fujo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa haupo hapa. Si ndio?
Ndio maana yake nakwambia ilikuwa bahati.
Sasa ndugu yangu Majuto, unachoshangaa kitu gani? Ikiwa wewe mwenyewe umesema kwamba hao vijana wamekuja kwa lengo la kuja kumpiga na kumfanyia fujo, alafu tena unauliza jibu.
Sasa wewe unajua unashindwa kunielewa. Mimi sikukuita hapa kwa ajili ya malumbano. Ila ninachotaka umuonye binti yako. Tena umuonye aache chokochoko kabisa za kumfuata binti yangu. Kwa sababu binti yangu ni msomi. Na yeye sasa hivi anazingatia masomo yake. Hana habari na mambo ya mitaani mitaani.
Wewe, ndani. Ndani. Mama kubwa kwa nchini anakuja. Mama kubwa.
Unakimbia eh? Kichwa kinakukimbiza.
Wala.
Kumbe unayojua maovu yako, si ndio? Ibilisi mkubwa. Kazi kuchukua mabwana za watu tu. Kaone. Fupi kaa nyundo, shwaini. PIZZO yuko wapi?
Sijamuona makubwa, ni sijamuona PIZZO, sijui hata yuko wapi.
Usinitanie.
Kweli tena.
Naomba tusitaniane hapa. Siko kwenye masiara hapa. PIZZO yuko wapi nakuuliza?
Makubwa, mimi haki ya Mungu tena sijamuona PIZZO makubwa.
Mambo ya kipuzipuzi yanatokea mitaani. Sasa kuendelea kumfatafata nini kama mimi kumharibia masomo yake.
Hebu nisikilize bwana, mimi nimeshakuelewa. Unielewa eh? Lakini bwana Majuto, nataka nikwambie kitu kimoja. Kawaida ya msumeno huwa unakata mbele alafu unakata na nyuma. Sawa. Mimi unaniambia nimkanye binti yangu. Je, mwana wewe umeshamkanya? Au kwa vile mwana wewe ni msomi basi ndo alete fujo hapa mtaani, afanye chokochoko, watu wamsamehe tu, si ndio?
Mimi binti yangu tayari nimekaa naye. Nimekaa naye, nimezungumza naye kwa makini kabisa na tayari tumekubaliana. Na ndio maana nakuomba umwambie binti yako aache mambo yake ya kipuzi puzi.
Sawa, tuachane na hilo. Je, mzazi si mimi wa peke yangu? Ina maana walikuja wengi hapa. Mimi umeniita, sawa nakubali. Je, hao wazazi wengine umewaendea na umewaita kuja kuwaeleza upumbavu huu? Au kwa sababu mimi unanifikania basi unaona kwamba mimi nimwite huyu kiurahisi?
Sikiliza Bwana Kipeto. Mimi sikuwa na umuhimu wa kuita wazazi wengine kwa sababu binti yako ndio kinara wa vurugu zote alizozifanya. Nikaona ni muhimu tu nikuite wewe na tuzungumze.
Ongea. Je, na huyu arurushajiwe huko nje, Siwema huyo, si ndio? Ina maana yeye sasa amekuwa na nguvu za kimashetani, za kimiujiza. Mambo mengine muangalie ndugu yangu, acha uonevu.
Hayo sio maneno ya kusema, kwa sababu mimi na wewe wote tuko humu ndani. Hatujui anayefanya fujo huko nje nani.
Sasa nisikilize. Najua wewe ni jirani yangu, lakini kulingana kwamba unaonekana kwamba una matatizo, mimi siwezi kusikiza huo upuuzi wako. Acha mimi niende zangu.
Ataniana mimi naye sio? Nengeneka wewe, lakini ipo siku nitakukuta naye. Yaani ibilisi mkubwa yule mume wa mtu pumbavu. Utoshekaje huko kote uzunguke ukawapata. Wewe takunyonga wewe.
Siwema. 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 Mama Siwema. Mama Siwema. Hivi kuna mtu kweli ndani? Jamani. Kelele zote hizi kumbe umelala ndani mama. Siwema. Siwema. Vipi mama? Mbona umelala saa hizi unaumwa?
Baba, nasikia baridi. Nasikia baridi. Sina homa.
Hii kweli ni homa. Na sio homa bali huu ni ugonjwa. Haya. Na wewe mama yako ameelekea wapi?
Mama alienda kwa shangazi Teddy Mburahati kule.
Naona? Unaona matatizo haya? Huyu mwanamke mbona hanielewi mimi jamani? Sasa uko kwa shangazi yako Teddy amefuata nini? Anakuacha mgonjwa hapo unaumwa hali kama hiyo, ana kiguu na njia mwanamke. Kwa nini jamani? Kinachompeleka huko kitu gani?
Basi ndio hivyo shuga zangu. Walinichamba nakwambia, wakaniaibisha na kunivua nguo mtaa mzima ule, sina hamu.
Hebu subiri kwanza. Hebu ongea kwanza point maalum ni nini? Maana naona unaongea tu.
Ni kwamba babake Siwema na Siwema wamepanga kwenda wapi huko? Tanga. Wamepanga kwenda Tanga kwenda kuchukua uchawi wakumalize wewe bibie na familia yako yote. Upo hapo.
Joa, sometimes huwa unatumia akili. Hivyo yule mzee anapata wapi pesa ya kutoka hapa kwenda Tanga kwenda sio kufuata huo uchawi? Wakati pesa ya kutoka tu hapa kwenda Bagamoyo hana. Haya, hiyo kutoka hapa tu Tanga anaipatia? Does it make sense? Eh? Na juzi tu amekuja dukani kwetu pale anaongea na mimi anamwambia, anajisifia eti oh, sijui babake nani, babake Juliet anataka kuniloga. When?
Usicheze na mioyo ya watu, unajua? Moyo wa mtu kichaka, unajua? Wewe ndio unayesema kwamba hana nauli, unajua mfuko wake? Pengine anayo nauli na hata hiyo ya kununulia uchawi anayo. Na kufanya vyote anaweza.
Bei ya mzigo huo umeuza tayari?
Da, ule mzigo bwana, yule mteja ndo mara ya kwanza yule tunamtegemea nini? Kazingua mama. Sababu nilimpelekea fresh akasema issue iko poa, lakini baadaye naenda kuchukua hela nini? Asema haitaki tena, kama vipi tukaushe. Nikamwambia nimpepezee kwa sababu anaita miayusho, si unajua?
Koko namhitaji PIZZO.
PIZZO hayupo hapa.
Wewe ndio Koko.
Mama kubwa. Unakuja bila salamu yoyote hapa vipi?
Sina haja ya kusalimia, niwasalimie ili iweje? Salamu yangu mimi nyinyi itawasaidia nini?
Sasa sikia, hii sehemu ulikuja sio. Zaidi yake hujamkuta mmeo. Jenge heshima kwa mazingira uliyokuja nayo.
Jamani, yule ni mme wangu mimi. Tena PIZZO ameoa. Komeni kama mlivyokoma kwingine.
Sawa, PIZZO ameoa. Nyewe kama mjaoa katafutieni huko wanawake wa kunani wa kuweka ndani, mkae mtulie na familia zenu. PIZZO ni mume wa mtu eh.
Koko, acha kubishana naye. Mtu mwenyewe kaja bila salamu afu unabishana naye.
Wewe unaongea nini wewe mtoto wa mama, sura mbaya, hebu kaone vile.
Mimi mtoto wa mama. Sasa wewe PIZZO chimba hapo utamuona wewe PIZZO.
Toka zako hapa.
Acha kutupigia kelele bwana.
Niwaambieni kwamba PIZZO ameoa jamani. Zumba.
Mama kubwa.
Usinishishi mwenyewe.
Ah. Kwa sababu unaona kama watu wote kama PIZZO, sio?
Hebu nionyeshe tofauti yako na PIZZO iko. Ni uo mwili.
Hujawahi kupigwa wewe.
Na nani hasa?
Sasa ushawahi kupigwa?
Yupi?
Nakuuliza, ushawahi kupigwa?
Yupi?
Simame, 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 simame. Sasa wewe unasemaje?
Kinachompeleka kitu gani kama sio umbea? Mwanamke mzima, mtu mzima unafanya vitu vya kitoto. Yule ni mtu mkubwa anatakiwa afanye vitu vya kikubwa. Haya, kafuata nini? Kafuata nini huko? Ah.
Baba, siwezi kujibu maswali yako yote. Mimi naumwa jamani. Subiri Jay akija akujibu hayo maswali ya mkeo. Mimi naumwa.
Nimeshaelewa kinachoendelea. Nimeshaelewa kinachoendelea. Hivi naomba niulize kitu hiki kimoja. Huyu mzee mimi ananitafuta kitu gani? Anachonitafuta mimi kitu gani? Kwa nini ananifuatilia katika familia yangu? Kwa nini? Anijui eh? Mimi nasema ameshakuloga mwanangu.
Eh?
Ameshakuloga.
Unamaanisha nini baba? Sikuelewi.
Wewe huwezi ukaelewa kwa sababu ni mtoto mdogo. Ninachokwambia jana ameniita nyumbani kwake. Nilifikiria ananitia masuala ya maana, kumbe ananiletea upuuzi. Yale matatizo yenu yale wewe na mwenzio anayaingiza kwenye matatizo kwenye familia kweli? Anaingiza kwenye masuala ya kishirikina.
Baba.
Sasa ameshindwa, sasa amepita huku na huku kama njia ya panya, anaamua kukuloga mwanangu. Sasa ninachokwambia mwanangu, sio haki ya Mungu. Labda mimi sio kipeto. Nitamuonyesha. Nampa siku hizi mbili, nitamuonyesha.
Baba, ina maana jana umeenda kwa kina Julieta?
Na wewe unatokea wapi? Unatokea wapi nakuuliza? Unasemaje?
Nasema
Eti. Ulimwagiza huyo?
Eh, baba.
Je. Sikiliza. Tuliza kichwa chako. Tuliza akili yako. Unamwacha dada yako hapa anaumwa, wewe unaondoka. Kiguu una njia kutwa. Cha cha cha. Ina maana unalisi mapema. Unalisi mapema.
Chips zangu ziko wapi?
Mimi nimeenda kule nimekuta Jishisha amefunga hata uzi chips leo.
Unasemaje wewe?
Nimesema hivi kule ni majiko kabisa ni yameziba kabisa. Yapo majiko nje taa hamna.
Mimi nina shangazi yangu yuko huko Sumbawanga huko. Mtundu anajua mambo hatari. Cha kufanya tumtumie nauli au tumfate akupe kinga wewe na familia yote hii ya kinga.
Just stop right there. Please.
Sijui
Sijui mambo ya waganga, sijawahi kwenda kwa mganga. Familia yangu tunamwamini Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine tofauti na hicho. Sawa?
Kila mtu anamwamini Mungu. Ila Mungu hawezi kukusaidia kama wewe mwenyewe hujisaidii. Wewe mwenyewe binafsi onyesha jitihada za kujisaidia, ndio Mungu afate akusaidie. Upo hapo. Salome, nisaidie kumwambia shoga yako. Anaishi sayari ngapi huyu? Kweli maisha ya leo ya kuishi namna hii anavyoishi yeye? Eh? Utakufa kizembe wewe, mimi nakwambia.
Joa, hivi hauna kitu kingine cha kuongea zaidi ya kuzungumzia mambo ya uchawi hapa?
Sioni sababu yenyewe kuumiza kichwa. Hapo sasa kwa yule kinuka mkojo. Si nani?
Siwema.
Siwema. Hivyo sina warembo kama nyie. Kwa mtu asiyejua kuoga. Sikizeni niwaambie. Yule Siwema amekuja hapa ametukuta wenye mji.
Umeona eh? Kaja hapa tumefanya kumpokea. Sawa. Amekuja kujisaidia, anajisaidia mafungu mafungu. Tunamuona hivi. Anajisaidia mafungu mafungu. Mimi ndo maana niumizi kichwa. Ushanielewa? Mimi unavyoniona nimefundwa. Mwenye jiji langu nimefundwa. Sasa na yeye inabidi tumcheze. Tutamfunda. Hivi kesho tunamfunda.
Tumfunde?
Ndio, tumfunde.
Unasema?
Wanatembea basi.
Mama kubwa. PIZZO yupo, naye ndo tumtafuta basi.
Kwa umeinua vidume wapigane na mimi mwanamke. Jeshi la mtu mmoja. Wacha. Kwa mwili wote huo umesha. Mimi nikajua atakuja mmoja mmoja, kumbe watu wenyewe waoga mpaka ukusanye watu ndio mje mpigane na mimi. Sipiganagi na waoga kama nyinyi. Kazi kuvuta bangi. Kaeni mvute bangi. Yule ni mume wangu mimi PIZZO ameoa jamani. Kama hamjaoa mtajijua eh. Katafuteni wa kuoa huko. Kazi kuvuta bangi hamna lolote pumbavu.
Afu wewe kuna zingu unajua. Yaani mwanamke mmoja unatusimamisha sisi tunatusumbua akili zetu.
So unaona unasemaje? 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 Wewe unasemaje?
Mimi nimeyasikia mambo maneno yote uliyoongea.
Wala usitumie nguvu kubwa kunielewa. Wewe toa sera, wanawake tuingie mzigoni. Ifuatacho kwenda kumsuta mtu.
Huyu ni mtaalamu wangu.
Mtaalamu? Kivipi, mbona sifahamu?
Unamaanisha nini mama kubwa?
Ah, huyu ni mganga wangu.
Unapoongea mimi nimevaa miwani.
Hiyo tu dalili tosha kwamba umevaa miwani, kumbe hata ujioni. Yaani umeshiba mwenyewe maskini ya Mungu. Sijui hata umekunywa pombe aina gani.
Ile kubwa ambalo liko mtaa Kongo ndo linaungua, imagine jamani.
Yaani kweli binadamu wabaya. Yaani ndio nimeamini. Ah! Tumefikia huko. Yaani wewe lazima atakuwa ni SIWEMA na babake. Lazima.
Tosi.
Eh?
SIWEMA?
Ndiyo SIWEMA, yule baba mwanga wewe. Yaani kafikia hatua hii atatumaliza wallahi.
Mama yangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu fundi. Fundi kafanya nini? Mwanamke. Asi huyo mtoto apeleka mzigo. Huyo mtoto apeleka huyo ndio mteja wangu. Huyo. Ah, mimi
mama yangu.
Nini?